Nimeenda kuangalia changamoto ya ukosefu wa mabweni kwa vijana wetu wa hostel ambao inabidi watembee muda mrefu hadi katika eneo la paki kule mbali. Na baadaye nilifika hapa pamoja na mheshimiwa diwani kuangalia eneo ambalo tunadhani wana Usagara tunahitaji kujenga sekondari yetu ya kata. Kwa sababu hii Usagara sekondari ni ya kitaifa, lakini pia inachukua wanafunzi kutoka mkoa mzima na shule mbalimbali za jiji la Tanga. Kwa hiyo tumeona eneo, na kabla sijaeleza mipango yetu, kikao hiki ni cha kusikiliza kero za wananchi, ni cha kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kwa mbunge wao. Nimenituma kuwa mbunge wenu, niwawakilishe bungeni. Mnaweza bahati mbaya msinisikie nikiuliza maswali kwa niaba ya Wanatanga kwa sababu nimepewa heshima ya kuwa waziri. Maswali yenu nayauliza kimya kimya, kero zenu na wafuata mawaziri wenzangu nikawaeleza kuna changamoto 1, 2, 3, tunaomba tushirikiane. Kwa hiyo naomba nitumie muda huu kwa wananchi. Sasa hivi ni saa 11, kama nusu saa tusikilize wananchi 6, 7, 8, kero kubwa za wana Usagara. Nafahamu Usagara kijijini kuna kero bado ya masuala ya mapimo au ya mipango miji. Nafahamu kuna kero za miundombinu ya barabara, lakini ni vizuri diwani alishanipa, viongozi wa chama wameshanipa, lakini nataka kusikia zaidi kutoka kwa wananchi.
Watu wa Tanga, kilio chetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwa nini Tanga haifanyi ikawa ni sehemu ya baadhi ya mizigo kusushwa ili vijana wa Tanga wapate ajira? Hii ni neema Mungu alitujalia. Kwa nini hatutumii? Kwa nini hatutumii neema Mungu alotupa kwa maslahi ya wananchi? Tutakuwa tunapata dhambi na tutakuwa ni masuala kwa Mungu. Na kuomba ndugu yangu Ummy, dada yangu, nenda kwa viongozi wenzio kaombe wapitishe kauli ya kusema angalau Tanga magari madogo madogo basi yashuke ili vijana waweze kupata ajira kupeleka magari nje. Hilo ukilifanya Ummy, sisi hatuwezi kulima watu wa Tanga, lakini tunaweza kuwa tukafanya tuka clearing and forward, watu wakaja tukafanyia kazi zao, kwa sababu ya nature ambayo Mungu ametujalia kuwepo na bandari, kuwepo na bahari. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Ummy ukilifanya utakuwa umetimiza wajibu mkubwa kwa ndugu zako wa Tanga. Hili linataka kauli tu. Japo tunaona mipango ya bandari inachimbwa, lakini kuna hatua za kuonekana zionekane ili vijana sisi tupate ajira, na utakuwa umetimiza wajibu wako Mheshimiwa Ummy. Na wewe una kila sababu, umeishi katika mazingira ya Tanga, unajua haya tunakukumbusha, kwani tuliambiwa fadhakiri, kumbushaneni, na sisi twasema twatimiza wajibu kwako. Mheshimiwa, umesema mpango mzuri sana wa eneo hili, lakini mimi nilikaa na Mheshimiwa diwani nikamwambia Tanga tuna changamoto ya vyuo vikuu. Pakiwa na chuo kikuu kulingana na majengo haya na yale kwa na eneo hili, uchumi wa Tanga utaboreka. Pakiwa na vijana wamedailiwa hapa zaidi ya 2000 hapa Tanga, uchumi wa Tanga na maeneo yetu ya mjini Tanga itachangamka. Leo Tanga imekuwa tuko pembezoni mwa mji, hakuna sababu, hakuna mambo ya kufanya watu waje Tanga. Tanga mji uchangamke. Eneo hili kama serikali kuipa ardhi ya Tanga, kwa sababu Tanga ilikuwa ni first government school in Tanzania, Tanga School. Lakini leo Tanga serikali imechelewa kuipa thamani mji wetu wa Tanga kuwa hata na kitengo cha elimu tu hapa Usagara.
Kwa hiyo niseme mama, kama utatusaidia kwa ajili ya kuweka miundombinu kama ulivyozungumza kwa ajili ya umeme ambao maguzo yapo mengine baadhi mpaka sasa hivi, barabara ya kutokea Community Center kama unakwenda mpaka barabara ya Tanga Beach. Yes. Taa za barabarani nisiachilie mama. Halafu la pili, asante kwa sababu
kuna wasomi hapa Usagara Sekondari wanakuchora.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana, asante. Asante. Jambo la pili, miundombinu ambayo ndugu yangu aliyepita amezungumza ni kwamba sisi machinjio pamoja na bahari ambayo ni sehemu ya kule Kasera, Hiyo barabara inatokea Dunia Hoteli. Dunia Hoteli mpaka kwenye barabara ya Tanga Beach kule chini. Hii ni barabara kubwa sana ambayo ng'ombe wa Tanga, ambayo watu wote tunakula nyama za ng'ombe, ni kwamba zinachinjwa machinjio ya Tanga, na samaki wengi ambao tunawapata kuanzia asubuhi tunawapata kule Kasera. Lakini barabara ya kutokea Community Center ambapo pana barabara ya lami, ile barabara kila wakati ni kwamba huwa inaboreshwa tu kwa kuwekwa vifusi na nini, lakini mvua inaponyesha huwezi kupita barabara hiyo mama.
Mimi lahusiana na masuala ya ajira sisi vijana. Agenda ya kwanza kipindi kile cha kampeni ilikuwa ni kuhusu ajira za vijana. Kutokana na vijana wa Tanga wengi sisi hatuna ajira. Kwa hiyo mojawapo ya majukumu ambapo ulituahidi ni kwamba utatafuta ajira kwa vijana. Na sehemu mojawapo ya kutafuta hizo ajira ni milango miwili ya kibiashara. Moja bandari na nyingine ilikuwa ni bomba la mafuta. Sasa bomba la bandari tulikuwa tunaanza na ujenzi. Ujenzi wa bandari, maana bandari inajengwa upya sasa hivi. Wameshachimba kina, sasa hivi inajengwa gati. Kwa hiyo mkataba amepata wa China, na katika ule ujenzi ambao wanashiriki kufanya kazi sio chini ya wafanyakazi zaidi ya 200 ambao wangekuwa ni watu wa kawaida, ina maana ni madereva na watu wenye fani mbalimbali. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea, amepewa mkataba Mchina, Mchina naye kaja na watu wake kutoka Dar es Salaam ambao walikuwepo huko. Wamekuja, wamechukua mkataba, na wale watu nao wana watu wao wengine ambao wako Shinyanga. Naam. Ujenzi wameanza sasa hivi mwezi wa tatu wanatakiwa wakamilishe mita 300 za gati.
Ndio unalisema leo tunamwacha Mchina, si mlitakiwa mwingine myaseme haraka haraka.
Tumesema haraka haraka, lakini sasa support
Ofisi yangu haikupata hiyo taarifa. Tumewabloku tukawaambia bwana, kama unachukua watu 50 angalau 20 watoke Tanga mjini.
Ndio.
Siku nyingine ikitokea kitu kama hicho, msio mnakaa kimya mpaka mkutano wa hadhara.
Leo. Bali si mi kero yangu mimi. Mi kero yangu ni kuhusu uwanja. Jina naitwa Sati Peter. Sati Eli Peter. Usagara tuna vijana wengi sana wanapenda michezo. Lakini Usagara uwanja wa kuchezea vijana hakuna. Uwanja unaotumika kwa vijana wengi ni wa Usagara shule. Na vijana sasa hivi kuna michezo imeshaanza misenta sisi mishumta. Kwa hiyo vijana wa Usagara hawana uwanja wa kuchezea mpira. Kwa hiyo ni hivi. Hoja yangu mimi na vijana karibuni ya 50 wako hapo Usagara hapo, nawasimamia mimi. Mheshimiwa pia anajua. Hata sasa hivi ukitaka pia utaenda utawaona tu hapo. Bali uwanja hatuna, tunahitaji hili leo lisiwe na mapoli hili. Tutengeneze uwanja, tucheze mpira, mtusaidie. Vijana wetu wasipotee. Wawe katika mazingira mazuri, wakitoka shule wanaingia pale uwanjani, wakitoka uwanjani wakwenda nyumbani kwenda nao kujiandikia tena.
Mimi nimekuja hapa kuongelea kero yangu kama sio moja mbili juu ya shule ya sekondari ya Usagara. Nadhani Mheshimiwa Waziri amezungumza hapo awali kuhusiana na makazi ambayo yako mbali, lakini amezungumzia kwa umbali. Lakini nataka niseme kuwa uchungu wa msiba anaujua aliyefiwa, yule aliyekuwa ni ndugu. Nikienda mbali na umbali wa kutembea hapa mpaka pale hostel tunapoishi, matatizo yapo kadha wa kadha. Mimi nikiwa kama mwenyewe muhanga, kuna siku nikiwa njiani mida saa 4 nimetoka Plepo narudi nishakutishiwa na kisu. Vijana waliokuwa 6 wa mtaani wakanitishia na kisu. Ushirikiano wenzangu ukaniokoa kwa siku ile, nashukuru Mungu. Na janga la pili pia lilitukuta wakati tunakuja huko, maana tunakuja asubuhi mapema sana tuwahi kujisomea. Mida kama saa 11 tulifika mitaa lini hapa, tulizuiliwa tena njia. Vijana wasiofahamika wakaweka tu vizuio na hatukuruhusiwa kupita. Na mbali pia na swala la umbali kule kwenyewe bweni lenyewe lina matatizo. Jamani, tatizo la kwanza hasa linaloniuma, ile bweni miundombinu yake imechoka. Unaweza kulala usiku mvua ikinyesha, unajikuta godoro lako lote limeloa mvua. Kwa hiyo hili tatizo sio dogo kama unavyolichukulia, ni tatizo kubwa. Kwanza kukosa usingizi kama mwanafunzi lazima ulale kwa masaa yaliyohesabiwa kisayansi.
Tatizo lingine kwenye lile bweni, nadhani kama mheshimiwa umefika mwenyewe umeshuhudia, bweni lile lina ufa, hata mtu wa nje unaweza kuanza kutumia ufa. Unaangalia nje, wa nje na kuangalia ndani kupitia ufa. Kwa hiyo kitendo ambacho naweza kusema tatizo kinatuhatarisha maisha sisi kama wanafunzi. Je, itakuwaje kama bweni lile kitondokea sisi tumelala ndani? Utakuwa ni msiba wa kitaifa. Kwa hiyo ningekuomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, uliangalia kwa kina hili lisichukue muda, maana ile jengo hata sina imani nalo.
Jamani, niwashukuru sana wataalamu ambao wamejibu hoja, lakini naamini tutaendelea kufuatilia, muda hautoshi. Nizungumze suala la mwanangu Halfani kidato cha sita, hosteli ipo mbali. Ndio maana leo nimeenda Usagara Sekondari kwa sababu ya jambo hili. Na hapa ninaposema, bahati nzuri Usagara Sekondari iko chini ya ofisi yangu, ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimeshamwelekeza naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu TAMISEMI Gerard Mweli kuja kuangalia eneo ambalo nimeliona leo. Wanangu, na waahidi tutajenga hosteli pale pale ndani ya shule ili msiwe na hii changamoto ya kutembea umbali mrefu. Amesema vizuri Halfani, unakutana na vijana sita wenye visu asubuhi, unakutana na vijana. Tunataka msome wote ndani ya mazingira ya shule. Kwa hiyo mna bahati, siongei kama mbunge, naongea kama waziri wa TAMISEMI. Tutajenga hostel ndani ya shule ili vijana wetu wote wa Usagara Sekondari wabaki pale. Sawa jamani? Lakini jambo la pili, tunanunua vitabu. Tayari Mama Samia ametupa bilioni 50, kila mwanafunzi atakuwa na kitabu chake cha kujisomea baada ya muda wa masomo. Samia Suluhu Hassan oye! Na hiyo tutaanza darasa la sita mpaka kidato cha sita. Jambo la pili ni la mwenyekiti wa jumuiya ya baharia mkoa wa Tanga Gaspar. Umesema vizuri, niliahidi kuhakikisha natafuta wawekezaji wa kuja kuweza kujenga viwanda na kupata ajira kwa Wanatanga. Na ni kweli nilizungumza mambo mawili wakati wa kampeni: bandari ya Tanga na bomba la mafuta. Bandari wa Tanga, namshukuru sana Rais Magufuli, ametupatia zaidi ya bilioni 400, bandari inaboreshwa. Na labda kama hamjui, sasa hivi mafuta yote yanayokwenda Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara yanashushwa katika bandari ya Tanga. Hili tumelipigania, lakini Gaspar nitapigania zaidi. Kama unakumbuka alipokuja mlezi wetu wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, nikamuomba atusaidie bandari itangaze bandari ya Tanga kwa mizigo mahususi ili tuweze kupata ajira kwa vijana wanaume wa Tanga. Na hili nitalipigania. Nadhani mnamfahamu mbunge wenu ni mpambanaji. Nikiamua la kwangu, nataka kuwaambia tutawabana mamlaka ya bandari. Bandari ya Tanga watupe mzigo mahususi ili bandari yetu iwe bize na vijana, wanawake na wanaume wapate ajira. Lakini jambo la pili ni bomba la mafuta, umesema vizuri. Lazima tujipange. Tusipokuwa makini tutafanywa kama tulivyopigwa kwenye bandari. Watu 200, 90% wametoka nje ya Tanga. Bomba la mafuta nimeanza, nimepata nafasi za masomo kwa vijana 20 wa kata ya Chongoleani, lakini nataka kuendelea. Nipo na mwenyekiti wa chama wa wilaya, nipo na mheshimiwa diwani na ofisi yangu. Vijana wote nendeni mkaandikishe majina yenu kwenye ofisi za watendaji kata. Jina lako, umri wako, elimu yako, ujuzi na sifa zako za kielimu, Ili tutakapoambiwa leo tunatakiwa kupata ma civil engineers, na wajua Usagara wako watatu, kata ya Makorora wako wanne, huku wako watano. Lakini sitaki kuwadanganya tukasema ajira zote zitakuwa za watu wa Tanga. Nitakachopigania katika kila ajira 10 angalau 4 tupate watu wa Tanga mjini. Tanga oye! Kwa niombe sana wazazi tuandae vijana wetu waende VETA, lakini na mimi nachambua zaidi kujua ajira zinazohitajika ni ajira zipi, ili tusianze kukurupuka wakati tayari wameshakuja. Suala la mgogoro wa kanisa na nyumba 25, dada Monica na mchungaji Bendera, suala hili liko mahakamani. Naomba nisiliongee kwa sababu lipo mahakamani na tunaamini mahakama itatenda haki. Suala la kuwawezesha vikundi, kero ni kwamba wanaambiwa tu vijana, wanawake na watu walemavu, hili tunalibeba. Wanaume ni kweli watu wazima, kuna changamoto, lakini kuna mipango inatendeka ya kuhakikisha pia kunapatikana fedha kupitia mifuko mingine ya kuwawezesha wanaume, maana vijana wanaume ndio wameachwa, wanawake na watu wenye ulemavu wamepata. Ndugu zangu, mimi nadhani kama nimemaliza. Kuna mambo sijasema?
Viwanja vya michezo.
Viwanda vya kiwanja cha michezo, si karatasi iko wapi? Sekieli, sawa. Nitashirikiana na diwani kuhakikisha tunapata kiwanja cha michezo, na mimi nitakusapoti jezi pea 2 kwa ajili ya vijana wetu ambao wanajifunza mpira, lakini pia na mambo mengine, sawa. Basi jingine kutengeneza viwanja, lakini kuna hoja kubwa imeelezwa hapa ya kutafuta au ya kujenga chuo kikuu katika jiji letu la Tanga. Sasa hili jambo najaribu kulikwepa, najaribu kutoliahidi na sikuliahidi katika kampeni zangu, lakini najua ni jambo ambalo litainyanyua sana Tanga. Kwa hiyo niachieni nipambane, nilifanyie kazi. Mjue kwamba licha ya kwamba sikuahidi, lakini ni jambo ambalo ninalitamani. Miji mingi inachangamka kwa sababu ya kuwepo kwa vyuo vikuu. Jana niliongea na mstahiki meya nikamwambia tutafute eneo ekari 50 ili angalau tunapotafuta chuo kikuu tuseme tayari eneo tunalo. Eneo hili haliwezi kutosha ndugu yangu.